Yasingeweza kufanyika kama waasisi wetu wasingekuwa wameweka misingi mizuri. Haya yasingeweza kufanyika kama watangulizi wetu walikuwa hawana ari na moyo wa kujifunza kuweza kujua dhamira na lengo na nia njema ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi au kuanzishwa TANU na ASP. CCM oye! CCM safi! Na ndio maana maeneo mengi tumekwenda vizuri. Mheshimiwa Rais katika kusimamia kama mwenyekiti amechukua kijiti kutoka kwa watangulizi wake, lakini bado anasimamia misingi ile ile ya kuhakikisha Tanzania iliyo njema, Tanzania yenye maendeleo inasonga mbele. CCM oye! CCM safi! Tuko sasa katika hatua ambayo taifa letu linakwenda kuwa taifa la kutoa misaada nje na sio kutegemea misaada nje, kwa sababu tayari wameshatuwekea misingi mizuri ya kujitegemea, misingi mizuri ya kujenga uchumi wetu, lakini misingi mizuri ya kuhakikisha kama Watanzania, kama taifa tunasimama katika nchi yetu, tunasimama katika taifa letu na tunakuwa na maendeleo ambayo yanaonekana, maendeleo ambayo kila mmoja ni sehemu yake. Hatua hii tunayoifikia, kila mmoja ana mchango wake. Taifa limefanya kazi yake chini ya viongozi, hasa rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akisaidiwa na kamati kuu, halmashauri kuu na wana CCM wote. Lakini wamekwenda mbali zaidi. Tunatambua mabalozi wetu walikuwa hawatambuliki, walikuwa wanatambulika kwa bendera, lakini sasa wameguswa mpaka kupelekewa nyenzo za usafiri. Lakini pia hata katika Chama cha Mapinduzi tumeona namna ambavyo ofisi zetu zinawezeshwa. Tumeona namna ambavyo kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, wilaya na mkoa, watu wanachama na wenye mapenzi mema wanavyohangaika kuhakikisha kwamba chama kinakuwa na sehemu ambayo ukifunga safari unajua naenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, mimi sio msemaji, naomba nitoe rai tu kwa vijana. Rai yangu kwa vijana, la kwanza ni kulinda maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mtayalindaje maadili ya Chama cha Mapinduzi kama hamwezi kutambua historia? Mtayalindaje maadili ya Chama cha Mapinduzi kama hakuna mmoja wenu ambaye anaweza akatoka mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba anakuwa kiongozi wa wenzake, lakini pia anakuwa ni mwenye uthubutu pale ambapo taifa lina yumba kidogo au vijana wanakengeuka kidogo, basi aweze kuonyesha njia iliyo sahihi kwa kutumia hekima na busara. Mkiweza kulinda amani yetu, tuna imani Tanzania ya kesho ni njema zaidi kuliko Tanzania ya jana. Vijana mnatakiwa msiwe wanyonge, lakini vijana mnatakiwa kupaza sauti yenu. Paza sauti pale unapohitaji, lakini kwa kufuata utaratibu ulio mzuri. Niwaombe sana, amani tawale miongoni mwetu kila tulipo. Amani yetu tuitangaze, tuisemelee, tuiishi, uzalendo uwe mbele zaidi, lakini na kulinda viongozi wetu, na katika pia kufanya majadiliano na kuelimishana kwenye mitandao, lakini kukemea wale wanaotaka kutupotosha, lakini pia kuhakikisha mnasimama katika misingi iliyo imara ya kuweka vijana pamoja kama walinzi wa taifa hili, lakini kama viongozi wa leo na kesho, lakini kama viongozi waliolelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama chenye maadili mema, lakini chama ambacho katika uongozi wake na utawala wake kimehakikisha kwamba misingi ya demokrasia inazingatiwa, lakini pia maendeleo ya watu na vitu yanakuwepo. CCM oye! Tunatarajia kufanya mambo mengi ambayo yapo tukishirikiana na mbunge wetu na viongozi ambao wako madarakani. La msingi ni kuona Ilemela inazidi kusimama, Ilemela inazidi kukimbia, Ilemela inakwenda mbele, Ilemela naendelea pale tulipoishia. Hapo vipi? Hapo sawa? Misingi imewekwa, hakuna lililopungua, kila kitu kiko on order. Ni kiasi cha mtu kubonyeza button na kuendelea, unless uwezi hujui kuibonyeza button ilikwamia wapi, alafu umalizie. CCM oye! Na kama button hazitaonekana tutawasaidia kuzionyesha, ili mradi Ilemela tuendelee kuongoza. Kwa mkoa wa Mwanza, Ilemela ilikuwa inashika namba 1, lakini kitaifa tuko katika 3 bora. Sasa sitarajii kama hiyo itashuka, na nyinyi vijana mpo na mmepata mbunge kijana, lakini bado tuna viongozi wengi ambao wanawapa support. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Niwatakie kongamano jema. Nitakuwepo kwa muda lakini baadaye nitatoka. Asanteni sana.